So leo ukikopesha serikali yako au ukanunua bond ya miaka 20 utapata coupon rate ya 11% tu, na hii ni bond ambayo imekuwa issued recently. Na matokeo ya hii bond tuliona kwamba watu wali under subscribe, kwamba watu hawakutaka kununua hii bond. Na leo nataka niongelee effects mbili tu ambazo zitakuwepo katika kama ambazo zitakuaffect wewe kama mwekezaji. So za asubuhi, and before we start, I'd like to congratulate PSG for winning the cup. So let's get started. So effect ya kwanza ambayo itakuwepo ni kwamba watu ambao walinuaga hizi 20 year bond zamani, na zamani 20 year bond ilikuwa inakupa coupon rate ya 15%. Kwa hiyo zile bonds wakiamua kuziuza leo watapata faida kubwa, kwa sababu zinatoa coupon rate kubwa kulinganisha na the recent issued bond. So hiyo ni effect ya kwanza. Na effect ya pili, kama tulivyoona kwenye matokeo kwamba hii bond ilikuwa under subscribed. Kwa hiyo watu watatafuta sehemu nyingine kupeleka pesa zao, aidha watapeleka pesa zao kwenye soko la hisa, kwenye biashara, au watatafuta sehemu nyingine ya uwekezaji ambayo itawapa return kubwa kulinganisha na hii return ambayo bond hii inatoa. Na kama wewe ni mwekezaji katika soko la hisa, watu wakiamua kuleta pesa zao kwenye soko letu, tutaona kwamba soko letu litachangamka. So hizo ni effects mbili ambazo nitaka niongelee leo. Sasa wewe kama mwekezaji, niambie kama are you willing kuikopesha serikali yako kwa 11% au you are looking for other opportunities ambako utapeleka pesa zako. So thank you for joining this live and see you next week. So ciao. Thank you.